Na mtazamaji, kando na hayo, michuano ya michezo au michezo ya mpira kwa wanafunzi wa shule za upili katika maeneo bunge ya Nambale, Matayos na Butula, kaunti ya Busia imeandaliwa katika shule ya upili ya Nasawe, huku wadhamini wa kipute hicho wakielezea lengo lao la kukuza vipaji mashinani hasa kwa wanafunzi. Akiongea wakati wa hafla hiyo, mkurugenzi wa Sports House kunradhi, eneo la Lake Region, Rose Aima ameelezea kusikitika kwake na idadi kubwa ya wanafunzi hasa katika shule za mashinani ambao hupoteza ndoto yao kispoti kutokana na kupuuzwa, na sasa wameanzisha michuano hizo ili kukuza talanta za wanafunzi hao.
Wakati mwingi michezo ni kitu huwa imewachiliwa ama haipatiwi manani humu katika eneo nyingi, haswa haswa katika vitongoji ama katika eneo zenye ziko ndani kama huku Butula ama sehemu yenye tuko kama huku Nasewa. Ni shule ambayo hata ukisema watu wengi hawatajua. So tuliamua tukuje tuanze kwa grassroots, shule zile ziko ndani kabisa ambazo watu hawajazitambua, kwa sababu kunaweza kuwa na talanta katika eneo hili, lakini kwa sababu hakuna mtu ameweza kuja kuikuza ama kuitambua, hiyo talanta inaenda inafifia ama inalala hivyo. Ile hali tuko na vijana ama watoto wa kisichana na wa kiume ambao wanaweza kucheza mchezo huu kwenda kufika katika kiwango cha juu nationally ama globally. Hakuna mtu yoyote ambaye anastahili kufinyiliwa ama kuachiliwa kwa sababu hafai ama haonekani kuwa na uwezo. Ndio maana tuliamua kupanga mikakati ya kusaidia wanafunzi kwa zile shule ambazo ziko chini, zile shule ambazo hazijatambulika, kwa kuwapa aidha sare za kucheza ama viatu ama mipira na vitu vinginevyo ambavyo vinatakikana kwa kiwanja wakati wa kucheza mpira.
Wana basketball tumesaidiwa kidogo, actually kiasi niseme tuliaijengewa tu kiwanja na ni moja of which hatungeweza kufikia kila mtu kwa Busia County. So hiyo kiwanja iko Busia Stadium na ni moja, and you see like basketball inahitaji viwanja kadhaa kwa kila eneo ndio tuweze kufikia kila mmoja, ndio tungeweza kuform hiyo team ya county for example yenye ni ya nguvu juu tumefikia kila mmoja. Niko na vijana wengi, I'm a proud coach and mom, na vijana wengi ambao wamesoma bure high school bila kulipa fee kwa sababu ya huu mchezo wa basketball. So wangeweza kuingia kati, that means tutakuwa na watoto wengi wenye tunaweza, na kama sivyo kuwapeleka nje, tutengeneze infrastructure hapa ndani yenye wengine pia waje.
Mi naonelea hafla hizi ziko sawa cause inafanya watu wengi wanajiunga kwenye spoti na kukuza talanta zao.
Hafla ya leo imetusaidia wengi wetu kukutana na kujuana na hata kuimarisha talanta zetu. Kando na hiyo, hafla hii ya leo imetusaidia akili zetu kuchanuka.
Na taarifa hiyo mtazamaji kutoka kaunti ya Busia inahitimisha Nuru ya Nyota saa 3. Shukrani sana kwa kujiunga nasi.